Jamani, kumekucha kumekucha, Mwamba kaja kuweka wazi mwenyewe kwamba yale ni mambo ya kutafuta content na kuwa motivate vijana. Yes, namzungumzia Chief GodLove. Yanasema ni mambo ya kutafuta content kuhusu vile vibao pesa. Actually sijui nimetoa wapi hili jina, but ina flow, right? Vibao pesa. Hatari! Ah, mimi nishajipata nyinyi. Ah, vyaitwa vibao pesa. Anyways, ilikuwa ni story ambayo ina trend actually, nilikuletea hapa hapa kupitia Rick Media na nikakuonyesha vibao pesa vikoje. Wewe sijui unanielewa wewe. Vibao pesa unavijua lakini. Sa Chief GodLove ameenda live na Mr. Mwanya. I don't know kama walienda live au Mr. Mwanya kaingilia, ameingizia kichekesho, but it seems like wanajibizana kabisa same topic. I think walienda live. So Mwamba kaulizwa eti kuna hii video ina trend, wanasema wewe unaweka vibao pesa wewe, unataka chapati za ngano wewe. Unaweka vibao pesa afu unasema pesa wewe, tumeshakujua tabia gani? Tabia mbaya, acha tabia mbaya, vibao pesa we utumotivate, unatufaa to give up bana. Tunajua una pesa nyingi, kumbe na wewe hujajipata bana. That's bad. That's bad. You understand? So yeah, ameclarify kwamba vile sasa yeye hapa hasemi moja kwa moja kama ni vibao pesa, lakini anasema kwamba kama unaona ni vibao pesa haya, lakini pia kama unataka kuwa motivated haya pia lakini ni mambo ya content. Katika kutafuta tafuta content ndo unatia kibao pesa kidogo wewe. Unataka chapati wewe eh? Msikilize GodLove yeye mwenyewe, actually sitaki kumzungumzia, msikilize. Hii ni clip ambayo pia ina trend mtandaoni. Sasa sijui it's a real clip, I mean original clip, au amefanyia dubbing hii video Mr. Mwanya. I don't know, just look at this and then we will talk after that. Kwa maana ya mimi na wewe tutaongea kwenye comment. You know where to find me, baby boy, and you know where to find me, baby girl. So just drop your comment there. You will see me there, right? That's it. Bye bye.
Vile vimbao vimevuja leo, Tanzania nzima wameona vimbao vya kumi kumi, alafu wewe mwenyewe ulikuwa hujui, na ulivyoposti umefuta, na Bongo Trend umemblock, na umefuta kwenye Instagram, na umefuta kwenye
Hao takataka unaowasema sio akina nani, mimi kwanza sijawahi kuwa na ushikaji nao. Alafu mimi masuala ya kwenda mjini sio mpango wangu, na ndio maana hata interview sijui nini huwa nazikataa. Mimi huwa naposti video kama ninavyojisikia, motivation kwamba na motivate watu, sio, unanielewa? Kwa hiyo kama ni vimbao, nitatumia vimbao, nitatumia mawe, nitatumia hela, nitatumia maji kumotivate mtu. Sipangiwi na mtu yoyote.
Kwa ile sikia, vile vimbao ni kwa ajili ya content, si ndio? Kwa ajili ya kumotivate.
Utajua wewe, jiongeze hapo sasa.
Vimbao ni kwa ajili ya kumotivate.
Oa, feki kabisa.
Dindindindindi.